Palikuwapo na watu wawili waliopanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Alijipiga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kila mtu ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhirie atakwezwa.